Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, amma ba'du. Mara baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walillahi alhamdu, tuko katika majalis akhar, ikiwa tunaanza katika masaili atajhizu lmayit, namna ya kumwandaa mtu aliyekufa, namna ya kumwandaa mayit lilumuri larbaa alladhi yujib alaina, kwa mambo manne ambayo ni wajibu kwetu sisi kumfanyia yeye. Walilmuslimina, ni kwa Waislamu, ala amwatihim umur, juu ya wale waliokufa katika maiti zao mambo. Minhum, miongoni mwa hayo, hunaka baadhu lumur lima yujibu, kuna yale ambayo yaliyokuwa lazima. Wa hunaka baadhu lumur lima yusannu, kuna baadhi ya mengine yaliyokuwa ni sunna kumfanyia mayit. Wa amma al-amru alwajib, ama kwa mambo yaliyokuwa wajib, fahiya arba'atun umur, nayo ni mambo manne. Ni anna al-amru al-awwal, hakika jambo la kwanza, at-taghsil al-mayyit, kumuosha mtu aliyekufa. Na hadha hunaka asilsila, na hii ina njia au mlolongo ambao unafuatwa. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanafungamana hapa mpaka kufanikisha ili jambo zima la kumuosha mtu aliyekufa. Lakini jambo la pili ni jambo la kumvisha sanda mtu aliyefariki, na pia hapa kuna kaifia na kuna namna ya kumvisha na namna hizo sanda zinavyokuwa. Na jambo la tatu ni jambo la kumsalia, na hapa pia kuna baadhi ya maelekezo ambayo yatakuwa yanafanywa na sheria ya Uislamu yameelekeza mambo hayo. Lakini jambo la mwisho ni jambo la kumzika, na hapa pia kuna baadhi ya mambo ambayo yanafungamanishwa. Kulluha arba'a, aya yote manne ndiyo mambo ambayo yanakamilisha huu wajibu wa kufanyiwa mayiti wa Kiislamu. Walakin pindi takapokosekana moja katika haya mambo manne, bighairi dharura, pasi na dharura, lianna nnasa yu'thamu alayhi, hakika watu watapata madhambi, kwa sababu masaili haya manne ndiyo mambo ambayo yanafungamanisha na yanakamilisha jambo la kuwa ni faradhi yenye kutosheleza suala la maiti. Yani swala la kumwandaa maiti kwa haya mambo manne ndio inakuwa ni faradhi yenye kutosheleza, faradhul kifaya. Na tulisema pindi yasipokamilika haya mambo manne pasi na dharura, ma hiya dharuratu allati yu'tabaru hadhihi dharura, ni zipi dharura ambazo zinategemea au zinazingatiwa kuwa hizi ndio dharura? Wa dharura ambazo zinazingatiwa, ya kwanza mathalan atakapokufa mtu na hali ya kuwa kaungua au kapata ajali na viungo vimeachana na kapondwa pondwa, au kafa muda mrefu na akakutikana muda umepita muda mrefu hali ya kuwa amekufa. Hii tunachukua ni dharura. Kuna baadhi ya procedure na hatua ambazo haya mambo manne itakuwa hafanyiwi mtu aliyekufa, itakuwa hafanyiwi kwa ukamilifu wake. Kuna baadhi hafanyiwi kabisa, lakini kuna mengine hatofanyiwa kwa ukamilifu wake.
Maana hii itakuwa ni dharura. Sasa sisi tutaangalia kwa wale ambao ma indahu dharura, hakuna kwa wao dharura. Hao ndio ambao tutakaokuja kuwatazama katika vikao vyetu hivi. Na almaut, umauti, albab, ni mlango wa kuingilia akhira. Wa kila wahidan minna, na kila mmoja katika sisi atauvuka mlango huo. Walidhalika lianna Allah ta'ala ashara bil aya, kwa ajili ya hilo Allah tabaraka wa taala ameashiria katika aya, katika kitabu, katika Qur'ani Karim, akiwa anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Allah akawa ameweka wazi kwamba likulli nafsi satadhuqu almaut, kila nafsi itakuja kuonja umauti. Wanabilukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turjaun. Allah akamalizia wanabilukum, itakujaribuni ninyi, bisharri, kwa shari, mambo yenye kuchukiza ambayo hayapendezi ndani ya nafsi za watu, wal khair, na mambo yenye kufurahisha ambayo ni yenye furaha, yenye kupendeza katika nafsi za watu. Fitna, haya yote ni fitna. Wa ilaina turjaun, na kwetu sisi mtarejeshwa. Walidhalika ashara alayhi salatu wassalam, na kwa hilo Mtume pia akaashiria kuwa mauti ni jambo ambalo kila mmoja atalipita, akiwa anajiashiria yeye akasema moja katika maneno yake, mali walidunya wama ana fi dunya illa karakib istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha, nina nini mimi na dunia, na ma ana fi dunya, na sikuwa mimi katika hii dunia, illa karakib, isipokuwa kama vile msafiri, mpita njia, istadhalla tahta shajarati, ametaka kivuli chini ya mti, yani katulia chini ya mti kwa ajili ya kivuli. Thumma raha wataraka, baada ya muda ya kupata starehe, kupoa, kupata raha ya kivuli, baada ya hapo akakiacha kile kivuli na akaondoka. Akasema mfano yeye hakuwa katika hii dunia isipokuwa kama msafiri huyu. Walidhalika lianna alayhi salatu wassalam amara almu'minina an yudhkara almaut, Mtume akawaamrisha waumini kukumbuka mauti, akasema udhkur hadhi min ladhati, kumbukeni sana mkataladha huyu almaut, maiti, umauti. Kumbukeni sana umauti, kwa sababu umauti ni kitu ambacho moja kwa moja kinakuja qati'u ladha, lianna alayhi salatu wassalam summiya almauti biqati'u ladha, ameuita umauti ni kama ni mkataladha. Wa hadha wadih, na hili ipo wazi, lianna alhayata ad-dunya kama wasafa alayhi salatu wassalam wa ashara lidhalika qala inna ad-dunya halwatan khadratan, hakika dunia ni ya kijani na pia ni tamu, halwatan ni tamu, khadratan lakini pia ni ya kijani, ikiwa inaonyesha kwamba dunia ni mzuri na ni yenye kufurahisha, yenye kupendeza, yenye ladha. Walakin qati'u hadhihi ladha almaut, na mkata ladha wa hizi dunia ni umauti. Lakini Mtume ndo akaashiria akasema udhkur hadhi min ladhati, mkumbukeni sana huyu mkata ladha almaut, umauti. Ahbabi fillah wa akhawati fillah, mama zangu, ndugu zangu katika imani, lianna almaut babun ila al-akhirah, hakika umauti ni mlango wa kuingia katika akhira. Wa ba'da almaut hunaka alhayatu yusamma barzakh, baada ya mauti kuna maisha mengine, maisha ya kaburi. Walakin nahnu la nuhaddithu fi hadhihi almawdi au fi hadhi waqti fi hadhihi almadda, walakin nahnu nuridu an nara ma hiya al-ashya'u yujib lilmayit. Sisi hatutaki kuhadithia Kuhusiana na mambo haya, lakini nataka tuzungumze kuhusiana, je, vitu gani ambavyo vilikuwa wajibu kufanyiwa mtu aliyekufa? Lianna lilmayit ashiyaun kama qaddamna, hakika kuna vitu vya kufanyiwa kama tulivyotanguliza. Walakin qabla an nadkhulu bil ashya'u yujib au bil ashya'u fardhiya, kabla tuingie katika vitu vya lazima, hunaka baadhi al-ashya, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaenda yusahilu ala hadhihi alwujub, vinaenda kufanyia uwepesi kuhusiana na huo wajib. Walidhalika qabla almaut hunaka alhal allati shari'atu alislam yushiru alaina an yaf'al qabla ikhwanuna an tarhala ila al-akhirah. Viko vitu ambavyo inabidi tuvifanye, sheria ya Uislamu umetuongoza, kuna baadhi ya vitu tuvifanye kabla ya ndugu yetu hajahama kuelekea katika maisha mengine ya akhira. Walidhalika lilmaridha hunaka alashya ma yajibu alayhi, wa minhum yajibu ala almarid an yarda biqada'i llah wa yasbir ala qadarihi. Pia kabla ya yale ambayo waliokuwepo pale kwa mtu ambaye anataka kuondoka, yani kabla ya wajib kuyataja yale mambo yaliyokuwa ya wajib kwa wale waliokuwepo kwa ndugu yetu aliyokuwa katika kilevi cha mauti, yapo mambo ya wajib ambayo huyo mtu mwenyewe mgonjwa mwenyewe anapaswa kwake yeye kuyazingatia, ni wajibu kwake yeye. Jambo la kwanza, an yarda biqada'i llah, kwamba arizie hukumu ya Allah, wayasbiru ala qadarihi, lakini pia asubiri kuhusiana na qadari yake Allah mtukufu. Wayuhsinu dhannu billah au yuhsinu dhannu bi rabbih, na awe na dhana nzuri kwa Mola wake mlezi. Dhalika khairun lahu, na hilo ndio jambo la kheri kwake yeye. Wa min dhalika qala alayhi salatu wassalam, kwa ajili ya hivyo Mtume akasema katika hadith, ajaba al-amru al-mu'mini, ni ajabu kwa jambo la mu'min, anna amrahu kullahu khairun, hakika mambo yake yote yeye kwake yeye khairi. Walaysa dhalika li ahadin illa limuminin, haikuwa hilo kwa yeyote isipokuwa mu'mini. In asabatuhu sarra'u shakara, kama atakuwa anapata na matatizo na madhara basi anashukuru. Fakana khairan lahu, na inakuwa khairi kwake yeye, kwa huyu mgonjwa. Wa in asabatuhu dharra'u, lakini pia kama atapata madhara sabara fakana khairan lahu, kipata jambo lolote lenye kumchukiza anasubiri na inakuwa kheri kwake yeye. Laisa almarad faqat, la yakunu lilmarad, aiwi kwamba jambo hilo la kusubiri ni maradhi peke yake, ni mambo yote ambayo nafsi inapata gagaziko, inapata mtikisiko, inapata mfadhaiko kuto kuyarizia mambo hayo, basi anapaswa mtu awe na subra juu ya hayo. Walakin al-umuru allati sarra'u hunaka kathiran, kuna mambo mengi ambayo watu yanawafurahisha, basi hayo pia inapaswa mtu ashukuru. Lakini wa min dhalika qala alayhi salatu wassalam, mesema Mtume, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanni billahi ta'ala, asife mmoja wenu isipokuwa yeye hawe na dhana mzuri na Allah mtukufu. Lakini jambo lingine kwa mgonjwa ambalo ni wajib kwake yeye ni ayakuna baina alkhawfi waraja, awe baina ya hofu, awe baina ya kuhofia, lakini pia awe na matarajio. Yakhafu iqabu Allah ala dhunubihi, ahofie adhabu ya Allah tabaraka wa taala katika madhambi yake, katika makosa yake. Wayarju rahmatan rabbihi, lakini pia atarajie rehma za Mola wake mlezi.
Lihadithi Anas, kwa hadithi Anas radhiyallahu anhu, anasema Anas anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Allah, nabii wa Allah sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, dakhala ashabin wa huwa bilmaut, aliingia kwa kijana mmoja hali ya kuwa yuko katika hali ya umauti. Faqala, Mtume akasema, kaifa tajiduk, unajihisije, unaendeleaje hali yako? Qala wallahi, akasema yule mtu, wallahi, ninaapia kwake Allah, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni arju Allah, hakika mimi namtarajia Allah tabaraka wa taala, wa inni akhafu dhunubi, hakika mimi nahofia madhambi yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mjumbe wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, la yajtamiani fi qalbi abdin fi mithlu hadha mautin, hakika haitokusanyika katika moyo wa mja mfano wa mambo haya, mfano wa sehemu hizi, illa a'tahu Allahu ma yarju, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atampa hayo ambaye anayatarajia. Wa amanahu mimma yakhafu, na Allah atampa yale atampa amani kwa yale ambayo anayohofia. Allah atampa amani kwa yale anayohofia. Na tunaona kijana huyu alimwambia Mtume Muhammad akiwa anaapia kwake Allah, akasema yeye anamtarajia Allah, ana matarajio makubwa ya kupata rehma za Allah tabaraka wa taala, lakini pia anahofia juu ya madhambi yake na makosa yake. Na hivi ndivyo ilivyo inavyopasa kwa waumini, hivi ndivyo ilivyo inavyopasa kwa wagonjwa, wawe katika hali zao zile, wawe na hofu na madhambi yao walioyafanya kwa Allah, lakini pia wataraji rehma za Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo lingine ambayo linapaswa kuzingatiwa kwa wagonjwa, mahma shtaddat bihi maradun, vyovyote vile ambavyo ugonjwa utakuwa umezidi, mahma shtadda bihi almarad, vyovyote itakavyokuwa maradhi yanazidi, maradhi yanaenda kwa mbio, kwa kasi, yanazidi, fala yajuzu lahu an yatamaniya almaut, haijuzu kwake yeye mgonjwa kutamani kufa. Ni hadithi Ummu Fadl, kwa hadithi ya Ummu Fadl radhiyallahu anha, radha Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, dakhala alaihim, aliingia kwa wao. Huyu Ummu Fadl anasema, wa Abbasun ammu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yashtaki, na Abbasi ami yake mtume, baba yake mtume mdogo, anashtakia, anaumwa. Fatamanna Abbasun mauta, na akatamani Abbas kufa, akatamani umauti. Faqala lahu Rasulullah, mtume akamwambia Abbas radhiyallahu anhu, ya ammu, ewe baba yangu, la tatamanna almauta, usitamani kufa, usitamani umauti. Fa innaka in kunta muhsinan, hakika wewe, fa innaka, hakika kwako wewe, ikiwa wewe ni mwema, fa in tuakhara tazdad ihsanan, kama itakuwa ni mwema basi wewe, wa in tuakhar, kama utachelewa basi tazidisha wema, ila ihsanika, katika ule wema wako, khairul laka, na itakuwa kheri kwako wewe. Wa in kunta musian, na kama utakuwa wewe ni muovu, fa in tuakhir, kama utacheleweshwa, fatustatab, na utakuwa umetubu, min asaitik, katika ule uovu wako, khairul lak, na hii khairu laka, itakuwa kheri kwako yeye. Fala tatamanna almaut, wala usitamani kufa. Hadithi ni sahihi. Na walidhalika Min dhalika hunaka alhadith wa riwaya hadhihi alhadith, وقال عليه الصلاة والسلام فإن كان لا بد متمنيا أو فاعلا فليقل. Mtume akasema kama itakuwa hapana budi mtu kutamani au kufanya hivyo, kutamani kufa, aseme Allahumma ahyini ma kanat hayatu khairan li, ewe Allah nipe uhai kama itakuwa uhai ni kheri kwangu mimi, watawaffani, na nifishe, wa in kana alwafatu khairun li, khairan li, kama kufa kutakuwa ni kheri kwangu mimi. Na jambo lingine ambalo ni la kuzingatia kwa mtu mgonjwa, wa idha kana alayhi huququn falyuaddiha au falyuaddiha ila ashabihi au ashabiha, kama itakuwa mtu huyo ana haki za watu, mfano wa madeni, basi ayarejeshe kwa watu wake. Intayassara lahu dhalika, kama itakuwa jepesi kwako yeye. Wa illa awsa bidhalik, na kama sivyo hivyo basi atatolea wasia juu ya hilo. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man kanat indahu madhlamatun li akhihi min irdihi au malihi falyuaddiha ilayhi. Mtume akasema man kanat indahu, yule aliyekuwa kwake yeye madhlamatun li akhihi, amemdhulumu ndugu yake, ana haki ya ndugu yake, min irdhihi, katika heshima yake. Mathalan, mtu kamvunjia mtu heshima, kamsingizia mambo, au mali, yule mtu kapewa amana ya kutunza, au ana deni, falyuaddiha ilayhi, basi amlipe huyo, kabla an yatiya yaumul qiyamati, kabla haijaja yaumul qiyamati, siku ya kisimamo. La yakbalu fihi dinarun wala dirham, siku ambayo Allah hatakubali dinar wala dirham katika kulipa fidia za yale ambayo tuliyoyafanya. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu, siku ambayo kama mtu itakuwa na matendo mazuri na ana haki ya mtu, basi atachukuliwa katika matendo yake. Wa u'tiya sahibahu, na atapewa yule mtu sahibu, ndugu ambaye ana haki kwa huyu mtu. Wa in lam yakun lahu amalun salih, na kama itakuwa hana mtu matendo mazuri, ukhidha min sayyiati sahibihi fahumilat, basi fahumilat alayhi, kama itakuwa mtu hana matendo mazuri, basi atachukuliwa maovu ya yule mtu ambaye kadhulumiwa duniani, basi yale maovu atatupiwa huyu mtu ambaye alifanya dhulma katika dunia. Maana akhawati wa ikhwani fillah, dada zangu, mama zangu na kaka zangu, ndugu zangu katika imani, haya mambo ni mambo ya umuhimu sana kuzingatia. Haki za watu zirejeshwe. Ikiwa mtu umemdhulumu heshima yake, basi mfuate, mueleze, ya akhi, ya ukhti, ana fa'altu kadha wa kadha, mimi nilifanya hivi hivi kuhusiana na wewe, nimekuzushia kadha wa kadha, basi naomba unisamee. Kama ana mali basi ulichukua kwa wizi, jitahidi unarejesha. Ya ukhti, khudh mali, kachukua mali yako nilichukua siku fulani wakati umenipa uwakala pale katika duka lako au katika kazi zako zile nilichukua. Huku unamwomba msamaha, kwa sababu leo ndio siku ya kulipa madeni. Kama una damu za watu, mwaka damu ya mtu kwa dhulma, basi tafuta njia ambayo utakuwa unafanya fidia kwa ajili ya kulipa hiyo katika maisha ya dunia, kwa sababu akhira, Mtume anasema siku ambayo yauma alqiyamati, siku ambayo la yuqbalu fihi dinarun wala dirhama, haitokubaliwa mtu dinari wala dirham zake, kwa sababu huko hakuna dinar wala dirham. Huko ni matendo tu. Kama ilikuwa ni matendo mema, basi yatachukuliwa matendo yako, watu watalipwa.
Na kama ulikuwa hauna matendo mema, basi watu waliodhulumiwa watachukuliwa mfano wa yale uliowadhulumu katika madhambi yao, utatwikwa wewe. Baada ya hapo sasa nadhani itakuwa masira, mafikio yako katika moto. Wa min dhalika, katika masaili haya Mtume pia akaleta katika hadithi, waqala sallallahu alayhi wasallam, akiwa anauliza masahaba, atadruna mal muflis, atadruna mal muflis, mnamjua ni nani aliyefilisika? Qalu, wakasema masahaba, almuflisu fina man la darahima wala mataa, kama muflis kwetu sisi ni yule ambaye hana pesa hayo, hana madirhamu wala hana mali. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, innal muflisa, ika yule mtu aliyofilisika, min ummati, yati yawma alqiyamati, yati yawma alqiyamati, atakuja siku ya Kiyama, ataletwa siku ya Kiyama, bisalatin, na swala nyingi, wasiyamin, na funga, wa zakatin, na zaka, wayati qad shatama hadha, na ataletwa hali ya kuwa amemtukana huyu, waqadhafa hadha, lakini pia amemsingizia mali za huyu, wasafaka dama hadha, lakini pia amemwaga damu ya huyu, wadharaba hadha, na amempiga huyu, fayu'tiya hadha min hasanatihi, na atapewa huyu kutokamana na wema wake yule aliyofanya dhulma, basi atapokonywa wema, atapewa yule aliyodhulumiwa. Wa hadha min hasanati, na huyu pia atapewa wema wake, yani atapewa huyu, fayu'tiya hadha min hasanati, utachukuliwa wema na atapewa yule katika aliyofanya dhulma. Watafidiwa wale wote, hadha min hasanati, na huyu pia katika wema wake. Fa in faniyat hasanatuhu, na kama utaisha wema wake, yani wema kapita, kwamba mtu amelipa madeni ya wema ya dhulma ambazo alizofanya kwa wema wake, basi kama itakuwa imeisha, kabla an yuqda ma alayhi, kabla hajalipa yale ambayo aliyofanya dhulma katika dunia, ukhdha min khatayahum faturihat alayhi, yatachukuliwa katika madhambi yao na makosa yao, na atatupiwa yeye, thumma turiha fi nar, kisha baada ya hapo atatupwa katika moto. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine akiwa anaelezea kuna masaili haya ya kulipa madeni na kulipa haki za watu katika dunia, akasema man mata wa alayhi dainun, yule atakayekufa aliyekuwa ana deni, falaisa thamma dinarun wala dirhama, anasema falaisa thamma dinarun wala dirhama walakinaha hasanatun wa sayiatun, hakuna huko akhira dinarin, hakuna pesa za dinar wala dirham, lakini huko kuna wema na uovu, kwamba mtu yale mema yake maadamu alishafanya dhulma, alipoteza haki za watu katika dunia, basi yatachukuliwa mema, yatalipwa kwa watu, na yatakapoisha, kama ilivyotuongoza hadithi, yakiisha basi mtu atatwikwa, atapewa madhambi ya wale watu ambao amewadhulumu, yatachukuliwa kwa wale, yani mfano wa yale waliodhulumiwa katika makosa yao, basi mtu atapewa yule mtu ambaye aliyedhulumu katika makosa. Lakini jambo la tano la ambaye ni wajibu kwa mgonjwa, wala budda an yastajal bimithli hadha alwasiyatan, yani hapana budi kufanya haraka mfano wa wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema ma haqa almar'i muslimin yubayitu lailataini walau shay'un yuridu an yusi fihi illa wasiyatuhu maktubatun inda ra'sihi, kwamba isiwe kwa mtu maana haki fulani ya mtu Na ikapita siku au masiku mawili, hali ya kuwa yeye anataka kuandika katika usia fulani, basi aandike, aandike awe na usia juu ya mambo fulani. Anasema ma marrat ala lailatun mundhu sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, haikupita usiku tangia amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dhalika illa wa indi wasiyati, isipokuwa wake yeye alikuwa na nani? Wasia. Huyu ni Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, ni Jabir bin Abdullah raza Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake. Masaili ya wasia masaili muhimu, lakini pia mengine aliyokuwa na ya msingi kwa mgonjwa, wajibu an yusi liakrabaihi alladhina yarithuna min liqauli tabaraka wa taala, atoe wasia. Wayajibu an yusi, atoe wasia, awahusie wale ndugu zake wa karibu ambao wanamrithi, kwa kauli yake Allah mtukufu, kutiba alaikum idha hadhara ahadukum almaut, ifaradhishiwa kwenu ninyi pindi anapohudhuriwa mmoja wenu na kifo na umauti, intaraka khairan, aache khairan wasia, kama atakuwa anaacha katika mali basi aache wasia, lilwalidaini, kwa watoto wake, wal aqrabina bil ma'ruf, na ndugu zake, wasia ambao ni wema, haqqan ala almuttaqin, na hii ni haki kwa wale wenye kumcha Allah. Lakini pia walahu an yusi bithuluthi min malihi wala yajuzu ziyadatan alayhi. Lakini katika masaili mengine ya mgonjwa kuwa katika masaili ya kuandika wasia asizidishe zaidi ya thuluthi ya mali, akawa ameandika wasia, mfano hii mali iingie katika baitul mal au katika mali ya Waislamu ya wakfu, basi isizidi hapo, kwa sababu mali nyingine ni haki ya warithi. Pindi atakapoondoka yeye, warithi itakuwa ni haki yao wao kuitumia, na hilo ni jambo la haki yao, kwa sababu ni kheri kumwacha yule mrithi akiwa na kitu kuliko kumwacha hana kitu chochote, aliyakuwa baba yake alikuwa na nafasi. Akuta mali zote, basi mtu akaandikia wasia kwamba hizi mali ziende kwa mfano Waislamu. Haya mashamba yote haya sasa hivi ni ya Waislamu, alafu unakuta watoto hawana chochote, pengine wanaachiwa tu bajaji. Laisa kadhalika. Na maana kwamba wasia sharti usizidi thuluthi ya mali ya marehemu, usizidi hapo. Na kama itakuwa imefika thuluthi, maana thuluthaini, ile thuluthi mbili itakuwa anachukua warithi. Thuluthi hii basi itakuwa amehusia, lakini sio masaili ya wajib, sio mambo ya wajib kuandika wasia. Wakati mwingine mtu unaacha tu, unaandika yale wajib. Mfano kama una madeni utaandika kwamba una madeni lakini kama hauna madeni sio wajibu kuandika wasia, unaacha, itakuwa haki yao wao watajua namna gani wanatoa. Lakini sio pia ni vibaya kutoa katika mali yako katika kuwasaidia Waislamu au kusaidia Uislamu kwenda mbele, kwa sababu hiyo pia unajitengenezea maisha yako yajayo. Lakini jambo lingine, wayashhidu ala dhalika rajulaini adilaini muslimain, katika masaili ya wasia kwamba awashuhudilishi wapo mashahidi wawili waadilifu wa kiume Waislamu, mashahidi wawili yani washuhudie wanaume wawili waadilifu tena Waislamu. Kama fa in lam yujida farajulaini min ghairi muslimin, kama itakuwa hawajapatikana basi watachukuliwa watu wawili katika wasiokuwa Waislamu wa kiume. Na kama itakuwa ni zito hilo na kama kutakuwa na mashaka, basi itakuwa linazuiliwa kwa au wasiokuwa Waislamu. Hilo sio lenye kushikwa zaidi. Walidhalika qala tabaraka wa taala, na Allah amesema katika suratu ya ayyuhalladhina amanu shahadatan bainakum. Allah amesema katika suratu Maida, Ya ayyuhalladhina amanu shahadatan bainakum idha hadara ahadukum almaut hina alwasiyatin ithnani dhawal adlin minkum, kama mpaka mwisho wa aya. Lakini jambo lingine la umuhimu, ama alwasiyatu lilwalidaini walaqrabina alladhina yarithuna min musi fala yajuzu annaha almamsukhatun biayatin almirath, kwamba kuhusiana na wasia mfano wake mtu akahusia kwamba watoto wangu hawa warithi hichi, baba yangu arithi hichi na huyu arithi hichi. Hii aya imefutwa kwa aya ya mirathi. Maana jambo liko hivyo. Lakini jambo la 10 miongoni mwa mambo ambayo ni wajibu kwa mgonjwa, wayahrumu alidraru fi wasiya, ni haramu kuandika wasia wa madhara. Mfano aliona watoto wake hawamjali huyu baba, akaona sasa watoto hawa sasa hivi hata kuna mtu atakayerithi hata mmoja, akaandika pengine mali zangu zote itakuwa ni mali za Waislamu. Sasa ni wasia ambao unaleta madhara, unaona haijuzu hiyo, haifai. Au kuna mtoto mmoja ambaye ni pengine muovu sana na amsikilizi mzazi wake, sasa akaandika wasia akasema kwamba mtoto huyu asinirithi. Hii pia haifai. Na jambo lingine, wasiyatun jaiza, na masaili ya usia yameenda kiurefu zaidi, walakin akhawati fillah wa ikhwani fillah, kwa mambo ambayo kwa mgonjwa anapaswa kuyazingatia ni hayo yaliyotangulia, na tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie minal faizin na atujalie husnul khatima. Na leo tutasimamia hapo, wakati utakaofuata tutaingia katika yale ambayo yaliyokuwa ya wajibu kwa watu ambao waliohudhuria kwa mtu ambaye amekufa au anataka kufa. Haya ndio tutakayokuja kuzungumza, na mpaka mwisho tutakuja kuona namna ya kumuosha mayit. Namuomba Allah tabaraka wa taala atuongoze sote na atujalie elimu yenye manufaa, na vini pia tusisahau.
Uwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa tusubiri.
Katika tahadhari hiyo.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.